Please.
Sina baba. Kaka, sina baba, nielewe, sina baba, nimeishi na mamangu basi natosha.
Asikia za kwanza, usiondoke hivyo, usiondoke hivyo. Nakuomba. Lakini nakuomba Neema, no, Neema no, usiondoke hivyo. Apunguze, zungumza na shoga yake. Zungumza naye.
Ameshasema hataki, mwacheni aondoke.
Mimi sina baba.
Zungumza naye apunguze hasira.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. E bwana, inahitaji support yenu tu.
Haya, karibu ndani.
Yes, it's me Zompa again kama kawa kama dawa kama kawaida. Eh bwana, kabla sijaongea chochote jamani, mnaona mazingira haya. Kuna mndinga hapa jamani, umeshapambwa. Kama mnavyoona jamani, tuko City Cars. Hapa ni magari tu jamani. Na tukishakuwa katika eneo kama hili ambapo mindinga kama hii inapatikana, afu ukiona ndinga kama hivi limeshapambwa namna hii, maana huu ni mguu wa kutoka huu. Jamani, mimi leo nilikuwa sina mizuka kufanya content kwa sababu ni siku ya ibada Ijumaa, nimetoka kuswali. Nikasema leo nitulie zangu nyumbani, lakini bidada hapa akanipigia simu. Kama bwana Zompa, uko wapi? Njoo hapa City Cars, kuna jambo. Umeona? Eh bwana, nimekuja nimekutana na hii kitu hapa. Sasa mimi nimeshaelekezwa, nimeelewa. Nadhani kwa sababu niko na bibi hapa na huyu ni muhusika wa hapa City Cars. Umeona? Atatupa intro kidogo tujue je, kuna jambo gani? Alafu mimi nitawaweka sawa. He dada, tuambie kama ulivyoniambia mimi kule ndani kwamba hii gari kwa nini iko hapa na kwa nini imekula maputo?
Bwana, gari hii ni zawadi.
Ndio.
Mzee kaamua kumnunulia binti yake zawadi, mzee Shayo kutoka Uingereza.
Jamani, hii gari imetoka kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Shayo kutokea Uingereza. Umeona, tushazoea tukiona gari pop tunajua labda lidanga liko zake huko mbele limemnunulia mchumba wake huku, mchumba aje hapa ataje jina, lakini hii jamani ni zawadi imetoka kwa mzee Shayo ambaye yuko Uingereza na anataka kuipeleka kwa nani?
Mzee Shayo bwana anataka kuipeleka kwa binti yake. Hajawahi kumuona. Kaniambia tu binti yake hajawahi kumuona, anataka arudi Tanzania aonane na binti yake, na kama kitangulizi kaamua kumzawadia gari hapa.
Jamani, picha linaanzia hapa. Mzee Shayo anataka kutoa gari hii kwa binti yake kama zawadi, lakini mzee Shayo hajawahi kumuona binti yake zaidi ya tu anatumiwa picha, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini hawajawahi kuonana ana kwa ana kuanzia mimba mpaka binti yake sasa amekuwa na miaka 25 sijui, umeona?
Yeah.
Kwa jamani, binti hajawahi kukutana na baba yake na baba yake yuko Uingereza, so hivi karibuni anaweza akarudi Tanzania. Ameamua kuitanguliza zawadi kwa binti yake. Sasa kwa nini dadangu ni umeamua unipigie simu mimi leo?
Hamna, babake anataka tumzawadie binti yake, binti yake afurahi, tumtumie video aone jinsi gani binti yake amefurahi, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anatamani kufanya kwa muda mrefu.
Na ndio maana ukaamua kunipa nafasi ya upendeleo, au sio? Jamani, nimepewa nafasi ya upendeleo, kazi yangu mimi ni kuja kukabidhi hii ndinga kwa bidada ambaye anaitwa nani?
Bidada anaitwa Neema, Anaishi Mabibo.
Bidada. Bidada anaitwa Neema, alafu anatokea Mabibo kule Uswahilini. Mtoto wa Uswahilini leo jamani, kutokea hapa City Cars anaondoka na chuma hii jamani, kama mnavyoiona jamani. Mwenzenu alikuwa na baba yake sawa, hajawahi kumuona, hawajawahi kuonana, lakini kwa mara ya kwanza anaanza kukutana na gari kwanza, alafu mzee ndo atakuja. Sasa kama ajaja ametanguliza ndinga, unafikiri akija nini kinafuatia? Mjengo
Mimi na wewe hapo sasa
hatujui. Basi jamani, tusipoteze muda, au sio bwana?
Yeah.
Mimi naona moja kwa moja hapa ni tuchukue minamba tumpigie bidada ambaye anaitwa Neema kutokea Mabibo, tuweze kumvuta hapa, ikiwezekana tumfuate huko huko, maana mimi bwana mabosi bwana sipendai kuwanyanyasa bwana, sionage shida kuwafuata. Ikiwezekana tumfuate huko huko aje hapa achukue gari lake. Mimi naomba unitilie minamba. Minamba unayo sasa? Hmm? Ushanigia?
Namba nishakupa pale.
Ah, ndo hii ya juu huko.
Eh.
Sawa.
Sasa jamani, mimi nampigia simu bidada. Nampigia simu bidada hapa. Namuelekeza asogee hapa. Sasa ujue nini akija hapa? Akija hapa itakuwa noma. Tumfanyie ka surprise fulani hivi. Asije hivi direct akaliona gari.
Mwelekeze afike hapo.
Tumpokelee pale hivi.
Tumpokelee pale.
Tumpokeleza pale maeneo ya nani taa hapa. Mantaa. Alafu ndo tumlete hapa au vipi? Jamani, ngoja nimpigie bidada hapa na tumsikilize yeye yuko wapi na je anaweza kufika ama vipi? Hii ya leo najua haitonichosha sana kwa sababu ni mtu tu anakuja anachukua gari lake anaondoka. Hakuna hapa oh sijui taja jina, sijui da gari imetoka kwa nani, sijui nini. Hii ya leo haina vurugu, inaenda vizuri kabisa, inaendesha kibosi. Kwa sababu ni mzee tu amemnunulia binti yake gari, kwa hiyo inakuja tu gari inachukuliwa, inaondoka. Hii ya leo haina shida. Ningesikia mpenzi kwanza ningestuka kwanza, ningejiandaa hapa mabausa kibao. Mimi sitaki heka heka sasa hivi.
Kapigwa.
Ah, sasa hivi mabausa kibao. Sitaki heka heka. Jamani, simu inaita hapa, simu inaita. Watu msikize mwenye gari.
Halo.
Sister, habari?
Mambo.
Salama. Dadangu bwana, unaongea na Zompa.
Zompa.
Ya, mimi naitwa Zompa dada yangu, nina zawadi yako nimekabidhiwa hapa, nahitaji ni kukabidhi. Nimeambiwa unapatikana Mabibo. Sasa sijajua kwa time hii utakuwa uko wapi, ikiwezekana mimi nikufate ama wewe uje hapa maeneo ya Mlimani Tower ili niweze kukukabidhi zawadi yako. Yaani ni kitendo cha wewe kuja unaichukua unaondoka. Na nauli nalipa mimi nauli.
Zawadi?
Ya, na zawadi yako hapa.
Hiyo zawadi kanipa na?
Sasa ndio maana nimekwambia kama wewe ndio uchague nije niilete ama wewe ndio uje. Ukishafika unaijua zawadi. Jamani, unajua zawadi mtu anaamua tu kumpa mtu zawadi, aidha ndugu ama nani nani nani, huwezi jua, ushansoma eh.
Sorry.
Kwa hiyo kuwa na amani.
Phone for 1 minute. Mimi kwanza hapa siwezi kuja.
Uko wapi?
Kazini.
Kazini kwako wapi?
Maeneo ya mawasiliano.
Asa dada yangu, mawasiliano na hapa Mlimani Tower ni karibu sana dada yangu. Yaani ndio maana nimesema kama mimi nikufuata ama wewe uchukue usafiri mimi nikulipie. Dada yangu ni kitu kikubwa sana. Huyu mtu ameamua kujitoa kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi naomba usimwangushe. Uje tuna pikipiki chap na nauli nalipia mimi, uchukue zawadi uondoke basi. Dakika 2 tu.
Lakini mimi naogopa kwa sababu hata simjui mtu anayenipa zawadi.
Ah, sasa wewe usiogope, ndio maana nimekuita mchana kweupe. Wewe usiogope. Kama vipi njoo hata na mapolisi. Kama unaogopa.
Basi nakuja na shoga yangu.
Sawa.
Ah, uko zingue wewe.
Ah, usiwaze bwana. Mimi sio mzinguaji. Kwa hiyo unakuja sasa hivi?
Basi.
Ah, poa. Sawa sawa, request. Andika Mlimani Tower. Sawa, ukifika nipigie. Jamani, anasema ngoja nije na shoga yangu. Sasa huyu shoga yake anapata nini hapa?
Acha waje wafurahie, eh?
Eh?
Shoga yake aje afurahie gari, eh?
Eh, jamani wadada wa kibongo, yani kitu kidogo akishasikia zawadi tu. Shoga yangu twende, twende ukaone.
Shahidi, shahidi.
Hujui unapewa zawadi gani?
La Shahidi.
Unakuja na shoga yako. Eh. Na usio kalia gari ya bosi eh? Hii ya leo jamani haina shida kwa sababu ni anakuja tu anachukua gari lake anaondoka jamani. Kwa hiyo bidada nimeshamuelekeza request asogee Mlimani Tower hapa, anakuja anachukua ndinga yake kibosi anaondoka, lakini hatoamini. Unahisi nini ambacho kitatokea baada ya yeye kufika hapa na kugundua kitu ambacho analeta anapewa? Unahisi nini kitatokea?
Mimi naamini hamna mtu anakataa gari.
Jamani, usawa huu jamani, usawa huu. Usawa huu mgumu tena, mwaka ndo kwanza unaanza.
Januari.
Wasikia juzi kati hapa Diamond Platnumz ametoa zawadi kwa mamake mkwe. Amemnunulia gari. Na hii si ndo gari ya pili inatolewa baada ya Diamond kutoa gari. Hii ya pili inatoka Uingereza inaenda kwa bibie Januari hii. Watu wana hela jamani.
Sema Januari ngumu kwako peke yako.
Januari ngumu kwako, watu wana hela. Hapa City Cars mchana kweupe chuma inaondoka. Unaona bwana eh? Kwa mimi na wewe tusubirie baada ya dakika kadhaa bidada anafika, mimi nitakujuza nini ambacho kinaendelea. E bana jamani, bidada amenipigia hapa, amenipigia simu ameniambia anakaribia pale. Kwa mwanangu tunafanyaje?
Hapo itabidi tukamfuate.
Mpate hajachukua ndinga lake. Maana kwanza ajue analetewa zawadi gani.
Ah, ya milo inaniuma jamani. Oa, siku moja mimi nitarudi hapa City Cars kwa ajili ya chuma yangu, mtoto kamchukue. Wa tunakwenda kumchukua bidada jamani, maeneo ya Mlimani Tower.
Binti Neema, Neema.
Sema sasa ujue nini kameramani si ajifiche. Maana hii mic ndugu yangu hii.
Hamna, atatuelewa tu.
Ataelewa?
Eh.
Huyu nataka tumtie kitambaa bwana. Au?
Kitambaa unacho?
Ah, nacho.
Hawezi kukubali.
Hamna, sasa kwa sababu uje tukimleta hivi direct na kwa kidogo haina uzito.
Sasa atakubali kufunga kitambaa na hatujui.
Tumsikizie maeneo hayo.
Eh?
Tumsikizie maeneo hayo. Kwani atajua hapo kuna nini? Eti.
Sasa hapo
Eti DOP tukimsikizia maeneo haya atajua kuna nini? Tukimsikizia maeneo haya atajua kuna nini? No, usikate.
Hamna hapa hapa sawa.
Nasema tukimsikizia dada maeneo haya huyu anayekuja.
Eh, hapa pazuri.
Hawezi kujua.
Eh.
Hawezi. Wane mpigie. Wane mpigie. Endelea babu, kwani uliacha? Eh. Sasa tukienda pale napo ataogopa, alafu tukimtia kitambaa hapa mbali. Wane mpigie. Mai niambia kakaribia. Usikate, usikate. Ha? Sawa. Sister. Eh, umefika hapo nani? Mlimani Tower? Mimi nipo barabarani lakini sikuoni.
Mwambie sogea mbele kidogo.
Sogea mbele mbele kidogo hapo Mlimani Tower, tembea na hii barabara njoo njoo mbele mbele kidogo utaniona mimi niko barabarani. Ndio wenyewe mmepakizana wawili. Eh, bwana wale pale bwana wamefika bwana. Wale pale wanakuja.
Pale.
Wanakuja. He, mimi naogopa.
Tena tukawalipie. Tena tukawalipie hiyo.
Ona nini? Itakuwa shilingi ngapi? Una shilingi ngapi? Ha?
Ngoja ni
Ndio mimi hata usinipigia. Shilingi ngapi? Ha? Nikajua natoa mahela kibao.
Mbona maiki tena?
Karibuni bwana jamani, msiogope, msiogope jamani. Si surprise, nimekuja kuwaletea zawadi. Mike, kwani unaogopa Mike imefanya nini mike?
Vitu vyetu bwana. Sio vitu vyetu.
Sio vitu vyenu.
Eh, mimi na
Sio vitu vyenu kivipi?
Hapana, sio vitu vyetu, mambo ya kamera kamera sisi hatujazoea.
Kwa mnahisi sasa mimi nachukua kamera nataka niwauze au nikawapeleke wapi? Si vitu vya kawaida tu jamani, vitu vya kuzungumza tu. Sasa mimi nataka niombeni kitu kimoja. Ngoja tukae kwa hapa, tusoge barabarani. Sawa? Hapa ndo kwenye jambo letu. Ushaona? Eh, kwanza sijajua kati ya nyinyi Neema ni nani? Wewe ndo Neema, wewe ndo Neema. Wewe ndo Neema.
Ndio.
Alafu naambia kuja na shoga yangu ndo huyu.
Hiyo ndo shoga yangu.
Kwa hiyo umemsindikiza shoga yako na hujui hata mnaenda wapi, kufanya nini?
Pia
Akafanyaje?
Kaniambia nisindikize tagi langu, nikamwambia poa, hamna shida, tuondoke.
Oh, hili ndo tagi lake jamani. Sasa kwa sababu shoga yako yupo, mimi na imani hakuna kitakachoharibika. Dada yangu, mimi naomba uwe na kaba. Shansoma, nataka huyu tumfanyie surprise, lakini naomba, unajua zawadi ni kidogo sio vyema mtu surprise akaiona mapema mapema. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwa sababu wewe upo, utamwangalia angalau asijikwae, tusogee tu, zawadi tuko hapo mbele kidogo tu. Kwa hiyo tutembee kidogo tu nimfunge kitambaa machoni bwana, ili surprise yake akutane nayo kwa karibu. Naomba lakini naomba dadangu. Kwa sababu shoga yako si yupo anakuangalia hapa. Nikufunge kitambaa machoni, tusogee pale. Shoga yako yupo hapa. Ya, wewe upo, utakachokiona naomba unyamaze mpaka mwisho. Sawa, kwa sababu zawadi sina muhusu huyu. Mimi nataka tu muangalie hapa kwamba mimi anaweza basi ni mimi lakini akakuamini wewe rafiki yake. Au huyu atakushika mkono na kuongoza njia huyu hapa.
Utamshika shoga yako mkono au vipi? Kwa hiyo unahisi ni nini?
Kwa kweli mimi sijui chochote. Sijui, yani hapa nilipo nilikuwa.
Kwa hiyo uamini? Unaogopa? Unaogopa nini?
Naogopa kwanza mic, kamera, vitu ambavyo sijakuzoea kabisa.
Anasema anaogopa mic, kamera, sio vitu vyake, hajawahi kuona, kakutana na mimi hapa, tena namfunga kitambaa.
Wewe.
Piga dua basi. Nisaidie kuongea kidogo. Maana naongea peke yangu. Hebu ongea kidogo.
Neema anafungwa kitambaa jamani, tunaenda kuangalia surprise yake. Hey, mimi kama shoga yake natamani kujua hiyo surprise.
Shoga yake ananisaidia kuongea, naomba mshike mkono. Aya, tumuongoze njia sasa. Taratibu asije akananili.
Taratibu.
Jamani, tunamsogeza mwali. Tunamsogeza mwali eneo la tukio. DOP si ukae mbele. Tunamsogeza mwali eneo la tukio. Lakini tunaenda taratibu. Mnanong'onezana nini? Au tuwape maiki? Nasikia wananong'onezana, wewe shoga yangu hiyo zawadi. Sijui imefanya fanya nini? Huyu shoga yake mwenyewe anaonekana mbea mmoja. Maana yeye ndo anatamani kujua zawadi kwa haraka kuliko hata mwenye zawadi.
Sije mkamuumiza Neema.
Jamani, hapa kuna sehemu ya kupandisha mguu, angalia. Pandisha mguu. Kwa hapo naruka, yes. Taratibu, uko na shoga yako. Tembea hapa kwa tambalale usiogope. Shoga mtu unaitwa nani?
Naitwa Minaeli.
Minaeli, na kuomba uwe na kaba na utakachokiona unyamaze. Kama utacheka ucheke kimoyomoyo, kama utalia ulie kimoyomoyo. Ehe, yani hakuna kulia, lakini nimezungumza tu kwanza, hataki kuanza kufurahi kabla yako. Shansoma. Ngono mimi namuomba ajifanye nini? Ajishikilie kidogo.
Ajishikilie kimoyomoyo.
Ya, kimoyomoyo. Aweza kadondoka, mimi nimemshika mkono huko, aweza kadondoka. Taratibu.
Unajisikiaje Neema?
Taratibu. Unafurahi? Jamani, Nei anasema I'm happy. Kwa yuko na maapi yake kama yote. Tunasogea taratibu. Taratibu. Minaeli na kuomba ukaushe, please. Wewe ni shoga yake na amekuchagua wewe kuongozana naye mpaka hapa na kuomba ukaushe. Njoo
Minaeli kuwa na kaba.
Njoo Minaeli uwe na kaba, njoo. Ao ni huyu jamani.
Mbona shoga yangu kanishika sana? Kuna nini?